Zari the Boss Lady leo amezungumza na mahaters wake wale ambao wamekuwa na chuki naye na wamekuwa wakicomment shombo kwake, alafu yeye kitu ambacho alikuwa akikifanya ni kuwa block tu. Kwa hiyo siku ya leo ni kama ameenda kufanya ziara hivi ya kwenda kuwatembelea wale wote mahaters, wale wote ambao wana chuki juu yake, wale wote ambao hawajawahi kumnenea mema ama kumwazia mema, kwa ameenda kuwasabahi uko kifungoni ambako aliyoweka. Jamani, mambo haya. Zari anakwambia siku zote kama hautaki wewe akublock basi zuia comment yako isiwe mbaya kwake, yani comment tu kawaida, lakini ukijifanya una comment maneno mabaya ama ukijifanya una comment matusi, basi yeye kwake block iko nje nje jamani. Na tumepata kushuhudia watu wengi sana walio blokiwa na Zari. Leo hii amepata kulizungumzia hilo jambo na kumbe bado anaendelea kuwaweka wengine kwenye hiyo listi. Je, unawakumbuka ni watu gani ambao walimkwaza Zari na mpaka leo hii wanachezea block? Wapo watu wengine ambao wanajisafisha then Zari anakuja kuwafungua, yani ile block anawaachia. Mfano karibia familia yote Diamond Platnumz, Zari kuna kipindi aliblock, unafahamu eh? Akiwemo mwenyewe baba mtoto Diamond Platnumz, si kwenye peji ya Zari, si kwenye peji za watoto wake. Karibia miaka miwili vyama mwaka mmoja Diamond alilamba block, alilamba unfollow, lakini baadaye mara baada ya mambo kuwa mazuri akamrudisha. Lakini kama mambo yasingekuwa vizuri, basi leo hii Diamond Platnumz angekuwa ni mmoja ya watu ambao wametembelewa na Zari kwenda kuwatazama wanaendeleaje. Jamani, ogopa sana yule mtu ambaye anakuingiza mwenyewe kifungoni ama anakuteka alafu siku anakuja kukutazama kwamba unaendeleaje. Kwa huu ni ujumbe wa Zari kwa mahaters wake. Zari ni mtu ambaye hapendagi kabisa maneno maneno, yani hapendagi, na ndio maana hata unafahamu hata dada wa taifa Mange Kimambi ameblokiwa. Yes, ameblokiwa. Sasa anachokifanya Mange si kwamba taarifa zote za Zari anazipata yeye kwa kumtazama Zari, hapana, anafungua mafekero ama kuna watu wanawatumia, yani zile taarifa za Zari zote zile anakuwa anazipata kwa wakati kabisa. Na ndio maana kuna siku Zari aliwaka akasema kuna watu ambao mnajifanya ninyi mnanichukia, unafahamu, hamunihitaji ama hamjanifollow ama mimi nimewablock, lakini at the same time mnanifuatilia. Yani kuna account nyingine mnazifungua yes kwa ajili tu ya kunifuatilia ili ni mimi nisiwafahamu kwamba ni watu gani nyie, kwa sababu tayari nilishawablock. Kwa hiyo mnafungua zile account kwa majina mengine, yani ili mradi tu kunifuatilia. Ndio maana taarifa za Zari Mange anakuaga nazo, tena pengine anakuaga mtu wa kwanza pengine hata sisi kuzijua, ni kwa sababu kuna vitu ambavyo anavitumia. Na sio Mange tu, wapo wengi sana ambao Zari amewatembezea block, na asilimia kubwa ama idadi kubwa ni watu wa Bongo huku, kwa sababu ndo tumekuwa hatunaga maneno mazuri mazuri hivi kwa Zari the Boss Lady. Leo hii kuna kitu ambacho amekiposti kupitia kwenye Instagram page yake. Anazungumza na wale mahaters wake, wale ambao amewablock Zari, alafu wanakuja wanamwambia Zari, wanamlalamikia kwamba Zari umetublock. Mara nyingi kuwa anapishana na comment za aina hiyo pia kwa Zari. Yani kuna watu wanakuja kwa Zari wanasema da, mimi umeniblock nini. Kwa usiku kwamba hapo ametumia ile account yake. Laiti kama angetumia account yake ile iliyoblokiwa, sidhani kama angeweza kucomment kwa Zari. Kwa anatumia account nyingine kusema da, mimi natamani unifungue block na mambo mengine kama hayo. Kwa Zari hapa ameweza kuposti hiki kitu na kuandika hivi: mbona unalalamika ukiblokiwa? Yaani mbona unalalamika ukizuiliwa mama nikikufungia huku kwangu? Utakuwa kwenye socials zangu zingine zinaanza kufunguliwa. Kwa hiyo Zari amesema hivyo kwamba yani mbona unalalamika ninapo kufanya nini, ninapokuzuia ama ninapokublock. Anasema kwamba utakuwa kwenye social nyingine ambazo zinafunguliwa. Sasa sijajua amemaanisha nini, lakini akaendelea kusema kwamba unaweza kuacha maoni bana bila ya kuwa yani maoni mabaya ama matusi. Yani kwamba kama unataka kuendelea kuwa rafiki yangu, basi wewe fanya tu mambo yani ambayo yananibariki mimi. Na mimi slogan yangu nitaendelea kukuweka kama hautoweka maoni mabaya kwenye posti zangu, ama kama hautoweka matusi, yani maneno mabaya kunitusi ya kunidhihaki, basi hapo utakuwa rafiki na wala sitokuzuia kuona chochote kutoka kwangu, na wala sitokuzuia sito kublock, unaelewa? Kwa sababu wewe ni rafiki. Siku zote yule Ambaye hakupendi ndo lazima hata comment shombo kwenye page yako na kadhalika. Haikuishia hapo, Zari kwa chini sasa kwenye hii TikTok ikaandikwa kwamba on my way to visit the block list to see how my prisoner are doing. Alafu akacheka sana akasema kwamba niko njiani kwenda kuwatembelea. Of course hii hapa ni posti ambayo bila shaka alikuwa kwenye ndege, alafu ndo akacheza hii TikTok kwamba yuko njiani kuelekea kwenye ile block list yake, yani wale ile sehemu ambayo unafahamu watu ukiwa block ama ukiwa blacklist katika sehemu yoyote ile, hata kama ni WhatsApp, hata kama ni wapi, kuna ile sehemu ambayo utaziona zile namba zote ambazo umezimute ama umeziweka block. Kwa hiyo anakuambia yuko anaenda kuwatembelea wafungwa wake kuwaona kwamba wanaendeleaje. Kwa hiyo ambao umeblokiwa na Zari, leo Zari anakuja kukutembelea kukuona kwamba unaendeleaje. Jamani, sio kukufuata kwako, hapana. Anaenda kule kutazama tu huyu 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 nilimblock 1 2 3 na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kikubwa ndo hiki jamani, kama unataka kuwa karibu na Zari, unafahamu kila mmoja ana mipaka yake katika maisha, kila mmoja ana slogan zake, kila mmoja ana kanuni zake. Kwa ukitaka kuambatana na mimi, basi kuwa 1 2 3, uwe na sifa ambazo mimi nazitaka. Sitaki matusi kwangu. Kuna wengine hata ukiwatusi unajua hawadhuriki ama hawakasiriki, wanaendelea tu kukuweka, utajua mwenyewe uta comment kitu gani. Sasa utablock wangapi? Unajua siku zote hata katika maisha ya kisanii bana, ukisema ublock unaweza ukablock watu wote. Sababu leo huyu anaweza kaonyesha kama anakupenda, kesho huyo huyu anaweza kaonyesha kama anakuchukia. Yaani wabongo jinsi walivyo, ukiwazingua nao wanakuzingua. Kwa unaweza ukajikuta kila siku una block ama una list ya watu wengi sana ambao umewablock, na ndio maana hata wakina Wema Sepetu, wakina nani, si kwamba hawatusiwi ama si kwamba hawapitizi changamoto, sema tu ni namna ambayo ameamua tu kuyachukulia yote ni maisha ya kistaa, nishajulikana, nitafanyaje sasa? Na bila shaka Zari naye pia ameshawazoea, lakini kuna ile namna fulani yani, na bila shaka hawa walio block ni wale wasumbufu haswa, yani wale wasumbufu kama mfano Mange Kimambi. Mfano Mange Kimambi akaanza kumzungumzia Zari hapo, licha ya kwamba Zari huwa anamjibu bana, na sisi huku Zari huwa anatujibu sana tu kutuambia akili zetu hazina akili, mara sijui mende anatuita, mara sijui nini, lakini kuna ile namna anawakomoa zaidi wale watu ambao wanakuwa wamemuudhi kisawasawa. Kwa hiyo anasema kama wewe ukiweza kuacha maoni yasiyokuwa na shida, yasiyokuwa mabaya, yasiyokuwa na matusi, basi anakuacha. Lakini ukifanya hivyo yeye anakublock. Yani usipofanya hivyo yeye anakublock na hataki kabisa ulalamike. Haya ndo maisha ya Zari the Boss Lady, na ndo hivi leo ameenda kuwatembelea wafungwa zake kuona kwamba wanaendeleaje. Mambo. Je, wewe unanisikiliza ni mmoja kati ambao wameblokiwa na Zari? Zari ameweka ujumbe wenu leo huko, huku akisema kwamba leo anaenda kuwatembelea kwa sabahi wafungwa wake kuwa wanaendeleaje. Sasa pengine kuna wengine watakaopata msamaha wa rais, kuna wengine wanaweza wasipate. Achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.